Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Kufanya vizuri na hatimaye kushinda Champions League ya Afrika, na hatutaweza kutimiza ndoto yetu kama hatutaweza kuendelea kudefend title yetu ya Premier League. Kwa hivyo ni shabaha yetu ya kwanza. Kocha anajua, wachezaji wanajua, wamejipanga na sisi tumejipanga. Kutakuwa na ushindani mkubwa, tunakubali, lakini sisi tuko tayari kwa ajili ya ushindani. Kwa hivyo naomba sana wanasimba, muendeleeni kutoa sapoti yenu, muendeleeni kujitokeza kwenye viwanja mbalimbali kushangilia timu yetu. Tuwape nguvu, tuwape moyo wachezaji na Mungu akitujalia basi tutaendelea mwendeleo wetu kutetea ubingwa wetu. Lakini la pili, shabaha yetu ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Mwaka jana kulikuwa na bahati mbaya iliyotokea, lakini mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi, na shabaha hiyo kocha analifahamu na wachezaji wanalifahamu. Kwa hivyo tumejipanga, Mungu akitujalia, tunataka tucheze angalau friendly match moja nzuri na timu kubwa kabla ya mashindano hayo. Kwa hivyo shabaha yetu ni kwanza kuingia kwenye makundi, alafu tukishaingia kwenye makundi tunaweza kuongelea mambo mengine zaidi.
Mipango ndo kama hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji Mo. Mechi ya kirafiki pia imezungumzwa hapo mwisho kwamba huenda ikatokea kabla ya kwenda kucheza michuano hiyo mikubwa.
Ndio. Yeah. Yeah. Na malengo hayo lazima uwe na malengo ili uweze kufikia kile ambacho unakihitaji. Kwenye line hapa ninaye mwandamizi mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wanafanya kazi zao kwa uweledi kweli kweli, Charles Abeli, habari za wasaa huu?
Salama po Mkai, mambo vipi Dimba?
Ni swadakta swadakta kweli kweli. Simba hii leo wamemtangaza CEO mpya. Pengine Charles Abel, kwa kufuatilia kwako eneo hili la mtendaji mkuu wa klabu ni eneo muhimu sana, lakini ukipita katika mitandao ya kijamii wengi wanadonoa kuhusiana na swala la uzoefu. Pengine tupate maoni yako, karibu.
Watu wengi ni aina ya mtu ambaye hakuwa wa kukaa kwenye mbele ya kamera au mbele ya media, na ndio maana watu wengi wanahisi kwamba hana uzoefu katika masuala ya mpira wa miguu, lakini ikumbukwe kwamba kabla ya uteuzi huu labda alikuwa ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba akiwa upande wa uwekezaji Mohamed Dewji, na amehudumu katika nafasi hiyo kwa miaka 2.5 ambayo kwa aina ya mpira wetu, kwa mazingira ya mpira wetu ni muda ambao unatosha kabisa kwa mtu kupata uzoefu na kujua changamoto ambazo zinakabili mpira wetu, lakini pia mahitaji.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.